Afande si ndo anatakiwa aoneshe ushujaa. Afande unataka usimame uoneshe ushujaa, yaani wewe.
Ni tukio la kustaajabisha lililotokea Jumapili ya tarehe 16 Februari 2025 majira saa 5 na dakika 10 hadi saa 5 na dakika 25 za asubuhi. Tukio hili limeibua hisia tofauti mara baada ya mama mmoja aliyetishia abiria wenzie katika gari la abiria la kutoka Bunju kwenda Kawe mkoani Dar es Salaam. Mwanamke huyu aliyejitaja kwa cheo cha kuwa ni polisi na kuanza kumsumbua mama mwenye mtoto, ambapo chanzo ni baba mmoja aliyeinuka kwenye kiti na kumpa nafasi akae mama huyo mwenye mtoto mdogo. Ndipo mwanamke huyo aliyejiita afande akakaa kwenye nafasi hiyo iliyotolewa na huyo baba kwa ajili ya kumhurumia mama mwenye mtoto. Katika mzozo huo, mwanamke huyo alikuwa akitoa lugha chafu na huku akirudia neno la mimi mnanijua ni nani. Alirudia mara kadhaa, mimi ni nani. Mwishowe akaamua kusema yeye ni afande na atawachukulia hatua wale wote wanaosumbuana na yeye. Mimi ni afande. Mara baada ya mzozo alimpiga ngumi ya kichwani mwanamama huyo aliyekuwa wakizozana naye. Ndipo hasira kali za abiria zilimuibukia, huku wengine wakimtikisa wakitaka kumpiga makofi kwa kitendo chake kisichokuwa cha kiungwana, huku akijivika koti la kuwa na cheo katika jeshi la polisi. Hadi anashuka kwenye gari hilo la abiria alikuwa na utulivu mkubwa. Hii ni kutokana na hasira kali ya abiria walioionyesha dhidi yake. Maoni ya abiria wengi waliokuwa ndani ya gari hilo wamechukizwa na baadhi ya watumishi wa serikali, hususan vyombo vya ulinzi kutumia vibaya vyeo vyao, kazi zao au kazi za wenza wao na kuwaumiza wengine.
Hata kama bwanako nani.